Familia moja katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi sasa inaweza kutabasamu baada ya kumpata mwanao aliyepotea. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 3 alipotea siku ya Jumapili katika njia ambayo sasa wazazi wanadai ilikuwa njama ya mwanamke anayedai kuwa msamaria mwema na mhubiri mmoja kumteka nyara mtoto huyo na kisha kufanya maombi ya kumtafuta na kumpata. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Hakuna ukora iko hapo. Mtoto huyo nilikuwa nimechukua kama msamaria mwema.
Mama huyu Eunice Chalo anayejidai msamaria mwema ambaye alipata mtoto Jayden siku ya Jumapili na kumwokoa, alijipata matatani mbele ya umma akijaribu kuelezea jinsi alimpata mtoto huyo mwenye umri wa miaka 3 akivuka barabara katika eneo la Nguruwe mtaani Kayole na kwenda naye nyumbani kwake katika mtaani Ruai.
Mtoto mwenyewe. Mtoto ako kwangu. Ako kwangu Ruai.
Uliripoti wapi?
Nilipoti hapa.
Kayole.
Hapa tu ndio nilikuja peke yake. Mimi sitakangi uongo.
Maelezo ambayo wazazi wake Jayden hawangeamini, wakidai kuwa kulikuwa na njama fiche kati ya mwanamke huyo Eunice Chalo na mhubiri mmoja ambaye hakutambuliwa.
Hapo tu mahali mtoto alichukuliwa hapo, juu huyu mama hakuchukua mtoto kwa njia, alimchukua mahali. Kuna pasta alikuwa amepea huyo mtoto wangu mchele wakiwa na katoto kengine, na ako katoto kakaenda kakaacha mtoto wangu. Huyo pasta akaniambia mtoto wangu atalipotiwa Tuesday usiku na mama na nitampata Wednesday asubuhi na mama.
Familia ikishangaa ni kwa nini mama huyu anayedai alijitolea kumwokoa mtoto Jayden hakumpeleka katika kituo cha polisi au kupiga ripoti katika kituo cha watoto. Hata hivyo, baada ya saa za vuta ni kuvute katika kituo hiki cha polisi cha Kayole, wazazi wake Jayden pamoja na Eunice waliandamana moja kwa moja na maafisa wa polisi hadi mtaani Ruai anakoishi Eunice.
Mtoto amepatikana.
Na furaha na afueni ya wazazi ya kumwona mwanao ikionekana wazi, ikitia kikomo siku 3 za mahangaiko ya kupotelewa na mpendwa wao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.